Mnamo tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2023 majira ya saa 2 za usiku, huku katika mtaa wa Mwafute uliopo kata Ilemi tarafa ya Sisimba jijini Mbeya, mwanafunzi mmoja wa darasa la sita anayesoma katika shule ya msingi ya Lioto ambaye anaitwa Ibrahim Edson, huyu alikutwa amefariki dunia baada ya kujinyonga katika chumba ambacho anaishi yeye pamoja na wazazi wake. Na mwili huu ulikutwa baada ya taarifa hizi kuzipata na timu ya makachero ilipofika kwenye huu mji, huu mwili ulikutwa ukiwa umening'inia kwenye kenchi na umefungwa kwa kutumia kamba. Baada ya uchunguzi ndipo ilibainika kwamba kulikuwa na sintofahamu kati ya kule shuleni baada ya kufanya vitendo ambavyo si vya kinidhamu, lakini pia nyumbani baada ya kufokewa na mzazi wake. Kwa hiyo mtoto alipandwa na hasira na akachukua maamuzi haya. Bado inaendelea kuchunguzwa kwa undani zaidi kuona kwamba ni nini kilichotokea zaidi. Nitoe wito kwa wananchi, kwanza wazazi wetu ambao wanaishi na watoto wawe karibu sana na watoto wao, ili pamoja hata na walezi wakae karibu na watoto wao kujenga tabia ya kujua matatizo walionayo na kuyafuatilia ili kujua maendeleo yao kwanza shuleni, lakini kama kuna changamoto waweze kuzikabili mapema kabla ya kupata madhara kama haya. Lakini pia
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.